Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Ninayo furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha kwenye muhula huu wa pili ambapo tunaenda kufungua shule tarehe 5 mwezi wa 7 2021. Mwaka uliopita 2020 tulifanya vizuri katika ngazi zote za mitihani, ufaulu ulipanda. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza walimu kwa kazi hiyo mnayoifanya. Nawapongeza wazazi na nawashukuru pia kwa sababu tuna ushirikiano mzuri. Mnaandaa watoto vizuri, wanaenda shuleni na mnawahimiza katika masomo mpaka tumefanya vizuri. Nawapongeza sana. Hali kadhalika wanafunzi. Wanafunzi jukumu lao kubwa ni kusoma. Na wanafunzi wanasoma na ndio wanatuletea ufaulu huu, tunawashukuru na tunawapongeza. Sasa leo wito wangu nautoa tena kwenu ili tuzidi kushirikiana, walimu, wazazi, wanafunzi na sisi viongozi wa ngazi zote. Viongozi wa kata, yani maafisa elimu kata, pia viongozi wa halmashauri, wale wa elimu, maafisa elimu ngazi ya mashauri, wa taaluma, SLO na viongozi wote ngazi ya mashauri, na sisi viongozi wa mkoa, mimi afisa elimu wa mkoa na wenzangu wa taaluma, tushirikiane kwa pamoja. Zile mbinu tulizozitumia mwaka 2020 ufaulu ukapanda katika ngazi za mitihani zote, na mwaka huu pia tuweze kufanya vizuri, tuongeze na zingine ili kwamba tunapoingia hii temu ya pili, mara nyingi temu hii ya pili tunaanza mwezi wa 7, mitihani mingi hufanyika vipindi hivi. Kwa hiyo tuzidi kuhimizana. Tunajua kipindi kilichopita, temu iliyopita, mitihani ya form 6 imefanyika. Kwa kipindi kinachokuja kuna mitihani karibu minne itafanyika. Mitihani darasa la 7, mitihani ya form 4, mitihani ya upimaji darasa la 4 na mitihani ya upimaji ya form 2. Kwa pamoja sasa tushirikiane ili tuweze kuandaa watoto wetu waweze kupata ufaulu wa juu. Walimu, mkafanye maandalizi ya kufungua shule. Mkae vikao, na kwenye vikao hivyo muweze kuandaa ratiba kama kawaida za masomo, ili tunapoanza tarehe 5 ratiba tukute zimebandikwa kwenye ofisi, kwenye madarasa kama kawaida tunavyofanya, ili ratiba ziweze kufuatwa. Lakini jambo lingine ambalo mtalifanya walimu, mnapokaa vikao vya kuandaa kufungua shule, tunaomba sana mfanye tathmini ya mitihani iliyofanyika temu iliyopita, muhula uliopita, watoto wamefanyaje? Kwa maana kwamba tuchambue, tuangalie watoto, tathmini wamefanyaje mitihani, wale waliofanya vibaya ambao kuna upungufu fulani, tuweke mbinu na mikakati namna ya kuwasaidia kitaaluma, lakini pia kisaikolojia. Kuna wanafunzi wengine wanafeli kwa sababu tu ya maisha, wameathirika kisaikolojia kwa namna moja au nyingine. Kwa naomba sana walimu tufanye tathmini kabla ya tarehe 5 kufungua shule, kwa sababu mnawajua tabia za wanafunzi, mnakaa nao, mnawafahamu. Tuna walimu wa madarasa wapo hapo kwenye vikao, kila mtu aeleze ili tuwajue watoto kitaaluma, kitabia, pia kisaikolojia, ili tunapofungua shule na waelekeza walimu, waratibu elimu kata, maafisa ngazi ya halmashauri, tukaongee na watoto wetu, tujue wamerudi na nini kutoka nyumbani walikotoka, wana hisia gani, wana mawazo gani. Ikiwa ni ya kujenga, tutimu hapo pamoja, tuweke pamoja ili tuweze kujenga. Lakini tuwaangalie, tuwape maneno ya nasaha mazuri, ushauri nasaha, ili ndani ya wiki moja ya kufungua watoto waweze kuwa tayari kwa masomo. Tuandae kisaikolojia, kwa sababu wanapokuwa likizo wanakuwa wamepumzika. Na kwenye vikao hivyo pia mnavokaa, naomba mjiandae kuweza kuhimiza mambo muhimu shule inapoanza tarehe 5. Mambo hayo muhimu ambayo tunatakiwa tuyahimize, la kwanza ni taaluma. Muwahimize watoto wazingatie vipindi, kwa maana kwamba tuna ile kampeni yetu hakuna vipindi kupotea. Siku ya kwanza, yani day 1 ya kufungua shule, watoto wote wawepo shuleni, walimu wote wapo shuleni.
Na walimu nawasisitiza siku hiyo muwe na zana zote za ufundishaji, kwa maana kwamba muwe mmeshakuwa na maandalio yenu tayari, maazimio yenu yawe tayari, zana za ufundishaji ziko tayari, muandae nukuu zote ziwe tayari ili tarehe 5 watoto waanze kusoma. Tangu kipindi cha kwanza walimu muingie darasani, na ndipo watoto watapata hamasa ya kuhudhuria hivyo vipindi. Naelekeza walimu wakuu, wakuu wa shule, waratibu elimu kata, mpate hizo taarifa za day 1, mpeleke kwa maafisa elimu ngazi ya halmashauri. Ninaomba ngazi ya halmashauri mtuletee taarifa ya mahudhurio ya siku ya kwanza, siku hiyo hiyo au kesho yake tarehe 6 itufikie hapa ofisini kabla ya saa 4 ya mahudhurio ya walimu na wanafunzi, ili tuweze kujua wangapi wamehudhuria siku hiyo. Kwa natoa wito, hakuna kipindi kupotea kwa mwalimu, hakuna kipindi kupotea kwa mwanafunzi, ndiyo itapandisha ufaulu. Lingine ambalo nasisitiza ni swala zima la nidhamu. Naomba tunapofungua shule tuwaelekeze watoto wetu wawe na nidhamu. Nidhamu itamjenga mtoto aweze kusoma vizuri na kufikia malengo yake. Jambo lingine ninaloweza kuhimiza ni swala la usafi. Tuwahimize watoto wetu wawe wasafi. Kwa hiyo tuweke maandalizi mapema shuleni sasa hivi kabla shule haijafunguliwa. Sio watoto waje wiki ya kwanza unasema wiki ya usafi, hapana. Wawe wasafi, wavae uniform safi, viatu, soksi, nywele ziwe safi, mikoba yao ya kubebea mifuko iwe safi, na darasani mazingira yote yawe safi. Ndipo mazingira yakiwa safi, hata kujifunza kutakuwa bora na watoto wataweza kuelewa na kufaulu vizuri. Swala lingine nalohimiza ni swala zima la lishe, chakula. Watoto walikuwa likizo, walikuwa wanakula asubuhi, mchana, jioni, walio wengi. Sasa shuleni wakija, inatakiwa wapate chakula, wasianze kunyong'onyea. Kwa hiyo naelekeza muweke mpango mkakati ambao tumeelekezwa na viongozi wetu wa TAMISEMI, kila shule ipate chakula, msingi na sekondari, kila shule wapate chakula ili watoto waweze kujifunza vizuri, waweze kuelewa vizuri. Na tunashukuru serikali yetu inatujali kwenye shule zetu, inatuletea fedha za capitation. Naelekeza vifaa vyote vinavyotakiwa vya shule ili kwamba wanafunzi waweze kujifunza vizuri navyo vipatikane. Hilo ni jambo lingine ambalo naelekeza, vifaa vinavyotakiwa viwepo shuleni ili wanafunzi waweze kujifunza vizuri inavyotakiwa. Jambo lingine naloelekeza shule zinapofunguliwa ni suala zima la miundombinu. Tunaishukuru serikali imetuletea fedha, zingine ni kupitia mpango wa EP4R, zingine ni mipango mingine ya Lens, zingine ni wazazi, wadau wanajitolea kwa ajili ya miundombinu, samani. Naelekeza walimu, walimu wakuu, wakuu wa shule, waratibu elimu kata, maafisa wa elimu ngazi ya halmashauri, mkashirikiane kutunza, lakini na kuandaa takwimu zilizo sahihi, na pia kuendeleza ujenzi unaoendelea sasa hivi, kwa sababu serikali imetuletea fedha. Naomba tukasimamie ujenzi unaoendelea na tufuatilie, twende site, tutashirikiana hata sisi ngazi ya mkoa tunakuja huko, tushirikiane kusimamia ili miundombinu iweze kuwa thabiti, wanafunzi waweze kujifunza vizuri. Ninaomba vipindi viweze kufundishwa vyote bila kusahau vipindi vya dini. Mara nyingi huwa tunavisahau vipindi vya dini. Naelekeza kwenye ratiba vipindi vya dini visisahaulike, kwa sababu mwanafunzi anajifunza katika nyanja zote za elimu. Anajifunza kiakili, anajifunza kuwe kimwili, anajifunza kiroho. Na kiroho vipindi vya dini ndio vinamwandaa mtoto aweze kukua kiroho, lakini mtoto anajifunza ili aweze kukua kijamii. Kwa hiyo nawaomba sana vipindi vyote viandaliwe na vipindi vya dini pia viandaliwe ili watoto waweze kujifunza, na walimu wa dini mbalimbali waweze kuandaliwa ili kuandaa watoto hao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana walimu, wazazi, wanafunzi, wadau, na pia ninasisitiza kwa upande wa kidato cha tano. Tunaona sasa tunaenda muhula wa kwanza wa kidato cha tano kwa upande wa advance. Ninaelekeza kwenye shule zote za sekondari zenye kidato cha tano, ninaomba sana muweke maandalizi ya kutosha ya kupokea wanafunzi wa kidato cha tano. Ni mara yao ya kwanza kuja shuleni, Wanatoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba muweke mazingira rafiki ya kuwapokea watoto ili waweze kujifunza kwa ufanisi zaidi. Na tunaomba muwapokee watoto vizuri, customer care, muwapokee watoto vizuri ili wapate furaha ya kujifunza katika shule zetu tulizonazo katika mkoa wa Morogoro. Tuandae mabweni yetu vizuri kwa usafi, tuandae madarasa, mabwalo na maeneo mbalimbali yanayozunguka katika maeneo ya shule ili watoto wetu wanapokuja waanze kusoma mara moja. Tunashukuru sana katika mkoa wa Morogoro tulikuwa na shule za kidato cha tano na cha sita zilikuwa 31. Lakini tunashukuru mwaka huu, mwaka 2021, tumeongeza shule zingine za A-level shule 5. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha, na tunashukuru jamii kwa kuchangia na ngazi za halmashauri kutoa fedha za ndani kusaidia. Na shule hizo ni Sokoine Memorial ambayo iko Mvomero, na shule nyingine ni Nelson Mandela ambayo iko Morogoro DC. Shule nyingine ni Sanje iliyoko halmashauri ya Ifakara. Shule nyingine ni Kiburugutu iliyopo halmashauri ya Mlimba. Shule nyingine ni Nakaguru iliyopo katika halmashauri ya Mlimba. Kwa kweli tunashukuru sana hizi shule za A-level 5 tukijumlisha na zile 31, tunapata shule 36 za A-level. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kutusupport, kutusaidia kupata shule zingine 5 za A-level. Wito wangu sasa, ninaomba kwa walimu kuweza kubainisha wanafunzi wanapokuja, wanapoanza temu ya kwanza, kuwabainisha wanafunzi kujua uwezo wao kitaaluma, lakini pia kujua uwezo wao kisaikolojia, ili kuwasaidia kuwapanga katika madarasa na kuweza kuwafundisha kirahisi kupokea yale masomo wanayojifunza kwa urahisi, kuyaelewa, waweze kupata maarifa kwa urahisi na ujuzi, ili waweze kuwasaidia kupata mwelekeo wa kubadilika, kuweza kutumia ujuzi wanaoupata katika maisha yao ya kila siku. Na wanapomaliza shule, watoto wanaporudi nyumbani, waweze kutumia yale waliojifunza shuleni kuweza kujitegemea na kujisimamia, ndipo maendeleo ya nchi yetu yatakapopatikana. Natoa salamu za mkuu wa mkoa Mheshimiwa Shigela pamoja na katibu tawala wa mkoa Rasi, mama yetu mpendwa Mariam Mtunguja. Wanatuelekeza tusimamie vizuri mambo yote yanayohusu elimu, tuyasimamie vizuri na kwa kutumia kauli mbiu yetu ya ushirikishaji kwa elimu bora, kwamba elimu itakapopanda tukishirikiana kwa pamoja, basi mkoa wetu utakuwa na ustawi mzuri wa maisha ya mkoa wa Morogoro, ndipo uchumi wa mkoa wa Morogoro utakuwa bora na mzuri. Na mkuu wa mkoa ametuelekeza elimu ikienda vizuri, ikapanda vizuri, uchumi utakapokuwa mzuri, mkoa wa Morogoro katika maeneo haya ya manispaa tunaweza ikawa jiji. Kwa hiyo elimu tuweze kufanya vizuri ili malengo yaweze kufikiwa na mkoa uweze kuwa na ustawi wa maisha ya wananchi uweze kuwa vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.